Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba wamepanga kuwatema wachezaji, ambapo watawatema wachezaji ili waweze kupata nafasi ya kusajili wachezaji wengine katika dirisha dogo, ambapo kocha mkuu Pablo Franco Martini ameweza kupewa kisuiko cha kuwakata wale wachezaji ambao wanaona hawana umuhimu kwake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba wamebahatika kucheza michezo mingi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza sana kama wachezaji wengine, na wachezaji hao tayari wapo katika orodha ya wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo, wengine watauzwa katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa mwezi huu wa 12, ambapo tayari naye mwenyewe ameshapendekeza majina ya wachezaji wawili, ambapo wachezaji hao ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama the Triple C, bila kumsahau Moses Phiri kutokea Zanaco ya Zambia. Majina hayo ni ya wachezaji wawili ambao wamependekezwa kutua ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa mwezi huu wa 12. Lakini kuelekea katika kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa, lazima klabu ya soka ya Simba itoe wachezaji ili iweze kuingiza wachezaji wengine. Kwa hiyo Simba tayari kuna orodha kamili ya wachezaji ambao watakwenda kusepa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Hii ni kutokana na performance yao kutokuwa nzuri na kumridhisha kocha Pablo Franco Martin, kwa sababu tayari Simba wamefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, bila kusahau wanatafuta nafasi ya kwenda kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kikosi chao bado hakina muunganiko mzuri katika safu ya kiungo na washambuliaji, bila kusahau mabeki, kuna mistake ambazo Simba wanazifanya. Kwa hiyo kocha Pablo Franco Martin ameweza kupendekeza majina haya kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ili kuwapisha wachezaji wengine. Tukienda kuanzia wachezaji wa kizao ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mchezaji wa kwanza ambaye ataondoka ni Jeremia Kisubi. Huyu ni golikipa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, alisajiliwa akitokea Tanzania Prisons. Mpaka sasa tunavyoongea, Jeremia Kisubi hajapata nafasi ya kucheza mchezo wote, na kocha Pablo Franco Martini ana mpango wa kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Huyo ni mchezaji wa kwanza. Mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, ambapo mchezaji huyu anamudu nafasi ya fullback namba 3, lakini performance yake haijamkuna wala kumridhisha kocha Pablo Franco Martini. Kwa hiyo ndio hivyo, dirisha dogo na yeye inavyosemekana atatolewa kwa mkopo. Na ukiachana mchezaji huyu wa pili, mchezaji wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdul Swamadu. Huyu ni kiungo mkabaji, lakini katika safu ya viungo ya Simba wamejaa wachezaji wengi. Kwa hiyo alisajiliwa kutokea Kagera na anahusishwa kurejeshwa Kagera Sugar kwa mkopo katika klabu yake ya zamani. Na mchezaji wa nne ni Jimson Mwanuke, ambapo mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji bora sana ambao aliweza kutokea katika msimu uliopita na alisajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini mpaka sasa hajacheza mchezo wote ule wa kiushindani. Kwa hiyo Jimson Mwanuke anahusishwa kutolewa kwa mkopo akiwa na umri wa miaka 20. Basi Simba wanaona ni hazina ambayo itakuja kuwasaidia mbeleni. Kwa hiyo mpango wa Simba ni kumtoa kwa mkopo ili aende akavitumikie vilabu vingine. Kwa hiyo ili akuze kipaji chake afu arejee ndani ya kikosi cha Simba. Huyo ni mchezaji wa nne mzawa. Lakini ukiachana na wachezaji wa nne wazawa, basi wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa panga litawapitia ni wachezaji watatu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza, inavyosemekana ni mchezaji Duncan Nyoni, raia wa Malawi. Duncan Nyoni hajapata nafasi chini ya kocha Pablo Franco Martini. Ataka mtoe kwa mkopo Duncan Nyoni ili nafasi yake achukue mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama the Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji wa sita ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Sadio Kanouté. Kiungo huyu mkabaji anahusishwa naye kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba na nafasi yake atakwenda kuchukua Moses Phiri, ambapo Sadio Kanouté ukiangalia katika safu ya viungo kuna wachezaji wengi, kuna Mzamiru Yasini, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Tadeo Luanga, kuna Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Sadio Kanouté anahusishwa kuondolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiachana na mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Kanouté, mchezaji wa saba na wa Mwisho ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Pascal Serge Wawa, ambapo Wawa inavyofahamika kwamba ni moja ya wachezaji wazuri, lakini ana madhaifu yake katika mipira ya vichwa. Wawa amekuwa ni mdhaifu sana. Ukiangalia na umri wake, ana umri wa miaka 37, namba yake jamani imeweza kumtupa mkono, lakini bado anajitahidi. Lakini ndio hivyo inavyosemekana kwamba Pascal Serge Wawa ataondoka ndani ya kikosi na tayari kocha ameshaanza kumtafuta beki kitasa ambaye ataweza kuruka mipira ya vichwa, bila kusahau beki huyu atakuwa na uwezo wa kupiga high ball, long ball kama anazozipiga Pascal Wawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji saba ambao watatolewa kwa mkopo, wengine watauzwa, wengine wataondoka katika dirisha dogo la usajili. Eh bwana, kutokana na orodha hiyo tuambie nani anastahili kubaki ama unataka one huruma. Dondosha maoni katika section ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.